Ujio mpya wa Tanasha Donna Oketch umeweza kuwagusa watu wengi sana, na tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ana kipindi kirefu sana toka ameachana na Diamond Platnumz.
Ni kweli.
Yeah, na kuna kitu ambacho kidogo kimewaweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuposti. Niambie kidogo kwa maoni yako, labda kwa ufupi zaidi, jinsi ambavyo unamuona Tanasha Donna, kwa sababu kuna watu wameendelea kutoa comments kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba toka Tanasha Donna aweze kuachana na Diamond Platnumz hawezi tena kufanya muziki kama ule aliofanya kwenye Gere. Kwa upande wako wewe una maoni gani?
Kwa upande wangu mimi ninavyomuona Tanasha Donna ni msanii mzuri, japo kuna baadhi ya wadau wa mziki na mashabiki huwa wanamuona kwamba ni msanii mchanga, labda hayuko vizuri katika mziki, lakini kwa upande wangu namuona ni msanii mzuri.
Yeah, na anafanya vizuri kwa upande wake, na wengi wamezungumza na kusema kwamba alibebwa hata na Diamond Platnumz kwenye ile nyimbo ya Gere. Sijui hii ina ukweli ndani yake.
Kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba ina ukweli kutokana na kila mtu huwa analichukulia jambo vile ambavyo yeye analiona.
Yeah.
Labda kwa baadhi ya wadau wa mziki waliona kwamba vile Tanasha Donna alivyotoa ile nyimbo na Diamond Platnumz, huenda labda ikawa ni Diamond Platnumz kuna sehemu kubwa, yani kuna nguvu yake kubwa ambayo ilichangia mpaka
Amechangia. Yeah, of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana nguvu kubwa sana kwenye upande wa muziki. Hata ukiangalia nyimbo yake hii mpya ambayo ameweza kuiachia wamefanya ni nyimbo ya Wasafi, wameweza kushirikiana kina Zuchu, Rayvanny, Lavalava. Tunaweza tukasema kwamba kilichochangia kikubwa zaidi nyimbo hiyo kuweza kufanya vizuri sana ni uwepo wa Diamond Platnumz. Kuna ukweli lakini.
hilo halipingiki, kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika na Tanzania na hata Afrika kwa ujumla.
Yeah.
Ndio maana hata katika ile nyimbo ya Karantini imeonekana ni bora zaidi ambapo kulikuwa kuna uwepo wa Diamond Platnumz.
Okay. Lakini pia ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana worldwide. Unaona saizi amekuwa trending kila sehemu. Yaani kiukweli amefanya nyimbo ambayo tunaweza tukasema kwamba kwa upande mmoja ama mwingine Diamond Platnumz amekuwa akiupeleka muziki wake katika level tofauti. Ukiangalia YouTube mpaka kwenye trending ile ya dunia ameweza kutrend, yuko namba 20 na kitu. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amefanya vizuri. Sasa turudi kwa Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu kwamba mahusiano yake na Diamond Platnumz yaliweza kuvunjika, lakini kilichosababisha kuvunjika wengi wanasema ni kazi yake ya muziki, na kuna wengine wanazungumza na kusema kwamba labda mama yake alichangia, yani mama yake na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo.
Naam, ni kweli.
Sasa Tanasha Donna ameweza kuonyesha kwamba anakuja na ujio mpya. Kwanza tuzungumze, unahisi kazi yake hii mpya inaweza ikawa na mapokezi kama jinsi ambavyo ilipokelewa Gere?
Kwa upande mwingine unaweza kusema hii nyimbo mpya ambayo anatoka nayo Tanasha Donna inaweza ikawa na mapokezi makubwa, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona kwamba Tanasha Donna na uwezo gani akiwa binafsi bila kuwa na nguvu ya Diamond Platnumz.
Yeah, na sio tu nguvu ya Diamond Platnumz, hapa tunazungumzia nguvu ya Wasafi kwa ujumla, kwa sababu Wasafi wamekuwa na nguvu kubwa. Ukiangalia hata hii nyimbo ambayo tumetoka kuizungumzia hapa ya Quarantine ni moja kati ya nyimbo ambayo Queen Darleen kaposti, Lavalava kaposti, Mbosso kaposti, Rayvanny kaposti, Diamond kaposti, Zuchu pia kaposti. So unaweza ukaangalia ni jinsi gani ambavyo inakuwa ina nguvu kubwa sana WCB, kwa sababu hata ukiangalia hawa wote kwenye Instagram zao wana fan base kubwa sana.
Kweli kweli.
Sasa unachokizungumza kwamba labda huu ujio wa Tanasha unaweza ukawashtua watu kutokana na kwamba wanataka kumuona kwamba anakujaje yeye sasa akiwa yeye kama yeye, lakini unahisi kabisa kiundani nyimbo yake inaweza ikafanya vizuri, au labda watu tu wataweza kushangaa kwamba katoa nyimbo afu wakampotezea?
Ndio. Yote yanawezekana kwa sababu Tanasha Donna amepata fan base kubwa baada ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz.
Exactly.
Sasa hapo kwamba kunakuwa na mashabiki ambao wanakuwa kweli wana upendo wa dhati na kumfuatilia Tanasha Donna, especially katika nchi yake ya Kenya.
Yeah, Kenya. Yeah. Na hapo hapo kwanza tukazie. Unahisi mashabiki wengi wa Tanasha Donna wako Tanzania au wako Kenya?
Kwa upande wa mashabiki wengi wanaweza kawa Kenya kutokana na Tanasha Donna hata mziki wake aliuanzia katika nchi yao ya Kenya.
Okay, sasa Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ameweza kuonyesha moja kati ya kitu ambacho ndicho hiki ambacho tumeweza kukuletea hapa na kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameendelea kuzungumza na kutaka kufahamu zaidi Tanasha Donna anakuja na nini hiki ambacho kitawashtua watu wengi sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video clip ambayo unaiona hapo na ameweza kuandika caption ambayo hapa sasa imeweza kuwashangaza watu. Tunaweza tukazungumza tu kwa namna moja ama nyingine. Kwa jicho lako, sikio lako, Tanasha ana sauti ya kuimba?
Kwa mimi ninavyomuona Tanasha ana sauti, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanaimba lakini sauti ni za kawaida unaweza kusema, lakini kwa Tanasha anajitahidi kiukweli, yule mwanadada yupo vizuri
Za kawaida sana. Okay, sawa. Tumepata hii comment kutoka kwa mdau hapa, lakini sijui na wewe una comment gani kwa Tanasha? Unahisi Tanasha Donna ana sauti nzuri ya kuimba? Tulimuona kwenye Gere na watu wakazungumza kabebwa na Diamond Platnumz. Tumeshaizungumza hii. Sasa ameweza kuandika kwamba are you ready for my next solo? Nyimbo yake inaitwa Sawa. Ameweza kuweka vi emoji vya muziki, so ikionyesha ni jinsi gani ambavyo saizi anakuja wa moto sana. Tuzungumze kwanza kwa Tanasha Donna kuimba Kiswahili. Ninaona nyimbo zake nyingi anajaribu sana kuimba Kiswahili. Unahisi ni kwa sababu nilikwambia hapo mwanzo kwamba huenda mashabiki wake wengi wakawa Tanzania. Unahisi ndio sababu ya Tanasha Donna kuimba Kiswahili?
kweli. Tunakumbuka kwanza hapo awali nyimbo zake za nyuma Tanasha Donna alizokuwa akizifanyia kutoka nchini kwao Kenya, mara nyingi alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza, lakini baada ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na pia baada ya kutoa nyimbo na Diamond Platnumz, kiukweli alipata fan base kubwa kutoka hapa Tanzania, inampelekea hata sasa kuwa anatoa nyimbo kwa lugha ya Kiswahili kwa kuwa anajua kwamba ana fan base ambao wanatokea Tanzania.
Okay. Tanzania. Okay, lakini pia tunaona watu wengi sana kutoka Tanzania. Yaani tuseme mziki Tanzania wanapenda sana mziki. Ukiangalia hata wale Sauti Sol wanaimba Kiswahili, unajua. Yaani ukiangalia watu wengi wa Afrika Mashariki wamekuwa wakijaribu sana kuimba Kiswahili kwa sababu Watanzania huku wamekuwa wakifuatilia sana mziki. Na huenda hii ikawa ni advantage kwa Tanasha Donna. Tayari alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na sasa anaachia nyimbo yake ambayo inaitwa Sawa. Moja kati ya tunaweza tukasema ni kitu kizuri sana kwa sababu amekuwa akizungumza sana, lakini pia aliwahi kuachia EP yake kipindi ambacho yuko na Diamond Platnumz, moja kati ya EP ambayo ilifanya vizuri sana.
Naam.
Of course tunaweza tukasema kwamba Tanasha Donna amekuwa akipenda sana mziki, na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuachana kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kulisababishwa na yeye kutaka sana kufanya kazi ya muziki.
Kabisa.
Hakuna ukweli sana ndani yake, lakini kuna vitu kama hivi vimekuwa vikizungumzwa. So hii ni nyimbo yake mpya. Unaweza ukatoa tathmini yako ukasema chochote kuhusiana na ujio mpya wa Tanasha, kwa sababu comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho Tanasha Donna ameweza kukiposti, lakini na kile ambacho kwa kile ambacho atakuja kukitoa ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Kikubwa ni wewe kuendelea kubaki na sisi, si ndio?
Yeah.
Yeah, ili kuendelea kupata update zote sisi tunakusogezea hapa, na chochote kile ambacho kitaendelea kuhusiana na Tanasha Donna utakipata hapa.